Swala ni nguzo kubwa tena ilo matin, mwenye kusimamisha kasimamisha din.
Swala ni nguzo kubwa tena ilo matin, mwenye kusimamisha kasimamisha din.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
كيف أحوالكم شباب؟
Alhamdulillah, kaifa anta?
إن شاء الله شكرا، الحمد لله، نشكر الله. اجلسوا.
Inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Niwape kisa kimoja, huenda katika kisa hichi tukapata mazingatio makubwa ndani yake, na ili tupate kujua wapi tuweke sawa katika haya maisha yetu ya kidunia tunavyoenda. Siku katika masiku kulikuwa kuna mtu amefariki na watu wakaenda kuizika maiti ile, lakini kila ambapo wanapoizika maiti ile, ile maiti ina sura yake inafanya nini? Sura yake inageuka, yani haitaki kuelekea kibla ile sura. Wakahisi kwamba labda wamemgonga, lakini pia akajaribu tena kuielekeza kibla, haitaki, sura inageuka. Katika ile kaburi ile yule maiti yupo mtu kaka yake, akawa analia sana, akajiuliza hii ni hali gani hii ambayo sikuwahi kuiona kabla, kitu gani ambacho labda huyu kaka yangu au ndugu yangu alichokuwa nacho amekibeba. Lakini ile bado kile akimgeuza ile maiti inafanya nini? Sura yake inageuka. Wakaamua sasa kumpigia simu shekhe, wakamuuliza lile swali. Yule shekhe akamwambia vipi, mzikeni hivyo hivyo. Lakini baada ya hapo wakauliza, je, jambo gani ambalo huyu kaka yake labda huyu maiti alikuwa jambo gani ambalo amelifanya? Lakini kwamba jawabu ilikuwa mtu huyu anapuuza sala, hasali, hakuwahi kusali katika maisha yake. Hili ndiyo jambo ambalo limefanya nini? Jambo ambalo limemfanya sura yake ikatae kuelekea kibla. Hivyo basi tumepata mafunzo makubwa nadhani katika hichi kisa. Kwa hiyo moja kwa moja siku ya leo tutazungumzia mada inahusiana na nini?
Sala.
Mada leo moja kwa moja tutaenda kuangalia maana halisi ya sala. Kwa hiyo nani atakayetuambia maana ya sala? Amir.
Swala ni kufanya mazoezi, kuinama, kuinuka, kukaa, kusujudu na kutoa salamu.
Sawa sawa. Naam, nani mnaonaje kuhusu maana ya Amru?
Naona ustadhi kama ina upungufu fulani maana yake.
Naam, nani atatoa maana ambayo iko tofauti na aliyotoa Amru? Naam, Talib.
Na swala ni urithi tuliochukua kwa babu zetu, kama ni ada, tunainuka kurukuu na kusujudu, na tunaambiwa tusipofanya hivi baadaye tukifa tunakuja kuadhibiwa.
Sawa sawa, naam. Nani mwenye maana nyingine? Tafadhali, shukran, shukran. Isa.
Swala ni ibada ambayo inakusanya matendo na kauli maalumu ambazo ni mawasiliano baina ya mja na Mola wake, ambayo inafunguliwa na takbiratul ihram na hufungwa kwa salamu.
Naam, kama tulivyoona hapa alivyotuambia mwenzetu, sala ni nini? Sala ni vitendo ambavyo vinafungamana na nini? Ni vitendo ambavyo vinafungamana na kauli. Kwa hiyo unafanya vitendo lakini fanya nini? Unatamka.
Ustadhi, nina swali hapo.
Naam, naam, naam.
Na kuhusiana na kauli, kuna baadhi ya watu hapo unaona wanakuwa wanasimama tu alafu wasemi chochote, wanasema wanasoma kimoyomoyo.
Naam.
Sasa hili jambo hemu tufafanulie, labda unalionaje?
Naam, swali zuri sana. Inshallah, nani atakayetupa ufafanuzi katika swala hili? Inshallah, Sadil.
Kwa tulivyosoma kwamba sala ni mjumuiko wa vitendo na maneno, lakini maneno haya na vitendo hivi vimeambatanishwa na nia.
Naam.
Kwa hiyo inatokea mtu anaweza akawa anasimama anazunguka, yani anasema kwamba anasali, lakini ule mdomo wake hautikisiki.
Naam. Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo hii itakuwa sio matamshi. Wanavyosema kwamba mtu yule anasoma kimoyomoyo, kwa sababu yale maneno yanayopita katika moyo yale sio matamshi, zile ni fikra au yale ni ile ni iliyokaa moyoni ni nia.
Kama nia, naam.
Kwa hiyo inawezekana mtu akawa amesimama hapa akawa anafanya vitendo pamoja na kauli, lakini hana nia kufanya ibada.
Taban.
Kwa hiyo itakuwa ile pale sio swala. Ni sasa mtu amesimama anasoma Qur'ani, anasema tasbihi, lakini hana nia kutekeleza swala. Ile pale tosha, haiwezi kuwa ni swala. Kwa hiyo swala ni mjumuiko wa vitendo, kauli ambayo vimeambatanishwa na nia. Bila hivyo swala haiwezi kutimia.
Naam. Shukran sana inshallah.
Inshallah tufungia darasa yetu hapa. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka walhamdulillahi rabbil alamin.
Swala ni nguzo kubwa tena ilo matin, mwenye kusimamisha kasimamisha dini.
Swala ni nguzo kubwa tena ilo matin, mwenye kusimamisha kasimamisha dini.
Swala ni nguzo kubwa tena ilo matin, mwenye kusimamisha kasimamisha dini.